28 wafanyabiashara wa mahindi katika soko la Manundu lililopo hapa halmashauri ya mji Korogwe wameahidiwa kujengewa banda zuri la kisasa kwa ajili ya kufanya biashara yao ya mahindi kwa ufanisi zaidi. Hayo yamesema baada ya mbunge wa jimbo la Korogwe mjini Mheshimiwa James Alfred Kimea kufanya ziara katika soko hilo kuzungumza na kusikiliza kero za wafanyabiashara wa soko hilo na kuona namna ya kuzitatua. Wakizungumza kero zao mbele ya mbunge wao wa jimbo la Korogwe mjini Mheshimiwa Alfred James Kimea, wamama hao wafanyabiashara wa mahindi walikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Zuhura Rajabu. Changamoto kubwa, yani umeona hapa chini, nataka tuwekewe kidogo au alafu at least ili bati linyanyuliwe juu, maana ni fupi sana. Ndio changamoto kubwa. Inatuathiri kwa sababu mahindi yakidondoka chini na maana inaingia kwenye mavumbi na ni chakula.
Andikisha mikopo hatujapewa, na mahindi sasa hivi ni 100,000. Faida yenyewe ni ndogo tunaoipata. Katika gunia moja hizo kapata 7,000 na hataliuza kwa siku moja, ni siku mbili tatu. Sasa ndio hiyo changamoto ambayo tungepata mkopo tunaweza kwenda yenyewe wapi? Polini kuchukua mahindi. Hawa wanaotuletea hapa na tukanyaga kanyaga sisi wanyonge. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo inayotukeleketa, mtaji hatuna.
Naomba tutengenezewe vizuri ili tupate kuhifadhi na mizigo yetu, kwa sababu sasa hivi kama alivyosema mama, mahindi amepanda sana bei, faida inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo tunahitajika tuwe na mitaji mikubwa ili hata ile faida ni kidogo, tukiunganisha tunapata japo kahela kakubwa kidogo. Kwa hiyo tunaomba watu wa halmashauri watufikirie kutupa ule mkopo haraka tuweze kufanya kazi.
Banda hili ni fupi, linatuasili kwa ajili ya mavumbi, na unaona mjengo huu ni wa bendera, ni wa siku nyingi. Sisi tunaomba tujengewe mjengo unaokaa vizuri wa kisasa, tuonekane wafanya biashara ambao tunafanyia sehemu nzuri.
Akizungumza mara baada ya kusikiliza kero za mama hao, mbunge wa jimbo la Korogwe mjini Mheshimiwa Alfred James Kimea ameahidi kuwajengea wamama hao banda zuri la kisasa pamoja na kuhakikisha wanapata mitaji ili kuboresha biashara zao.
Majina yangu ni Dr. Alfred James Kimea, ni mbunge wa jimbo la Korogwe mjini. Leo tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka huu 2022 nimefanya ziara ya kutembelea soko letu la Manundu. Na hapa nilipo ni kwenye kibanda cha wamama wauza mahindi ambao waliniomba muda mrefu nije kuwasalimu lakini pia kusikiliza kero zao. Mimi kama mbunge na mwakilishi wao kule bungeni ninataka kutoa hii ahadi mbele zao kwamba lile banda ambao wameliomba kweli tutalijenga na tutalijenga mwaka huu huu, watapata banda zuri kabisa na la kisasa. Lakini kingine pia nataka kuwaahidi, nimewauliza wako wangapi, ni wamama 28. Kwa hiyo nataka kuwaahidi wao kama walivyo wamama 28, hata banda liwe zuri kiasi gani, ni wale wale wenyewe 28 ndo watarudi eneo hili hapa na sio mtu mwingine yoyote yule. Kwa hiyo hiyo ndo ahadi yangu kubwa. Lakini cha mwisho, wameomba mtaji kwa ajili ya kuendeleza biashara yao ya mahindi. Hilo pia kama mbunge nayo wawakilisha ambao ni mbunge wa jimbo la Korogwe mjini, ninawaahidi kwamba tutawapatia fedha za mtaji kutokea halmashauri yetu ya Korogwe mji. Nitalisimamia hilo ili liwezekane na watapata mtaji wa kuendesha biashara zao ili waweze kukimu mahitaji yao.
Naye diwani wa kata ya Mtonga ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya mji Korogwe, Mheshimiwa Francis Martin Komba amempongeza mbunge wa jimbo la Korogwe mjini kwa kufanya ziara kwenye jimbo lake kwa lengo la kusikiliza kero za wananchi wake na kuona namna ya kuzitatua.
Ni ziara ya mheshimiwa mbunge, sisi sasa tumeungana naye katika hii ziara yake, nami niendelee sana kumpongeza mheshimiwa mbunge kwa maamuzi yake ya kufanya ziara katika jimbo lake. Hongera sana mheshimiwa mbunge kwa ziara kama hizi katika eneo lako. Labda mimi nisiseme mengi sana, jina langu mimi ni Francis Martin Komba, diwani wa Mtonga, lakini vile vile ndiye mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Korogwe. Nipende kusema kwa ufupi kabisa changamoto ambazo mmeziongelea hapa, kama ambavyo amesema mheshimiwa mbunge, ambaye mbunge na sisi kwenye halmashauri ni kitu hicho kimoja, tumezipokea kama halmashauri. Muwe na amani, mlioongea tumeyasikia, na serikali yenu ni serikali ambayo ni sikivu. Mfanye kazi kwa amani, msiwe na hofu kabisa. Kila changamoto naamini kabisa, amesema na mheshimiwa diwani hapo, tutakwenda kwa pamoja kuzitafutia ufumbuzi. Changamoto ambazo mmezisema za hata namna gani wateja waweze kufika hapa, changamoto ambazo mmesema hata upande wa banda ambalo mmesema hapa tumezipokea. Mhandisi na wengine watakuja, ramani ikae vizuri, namna gani, kama ni bajaji, kama ni pikipiki, kama ni namna gani zinapitia wapi, hasa tukiangalia kuna huo ujenzi ambao upo hapo katikati. Hao nao ni sisi wote kwa pamoja kwa ajili ya kuboresha soko letu. Na mimi na ninyi na sisi na wengine wote hicho kitu kama hapo tunakipenda, naamini hivyo, sio jamani? Kwa hiyo sisi wote ni wajasiriamali. Kwa hiyo wote kama halmashauri tutaendelea kuthamini kila ambaye ni mjasiriamali hapa, naye vile vile aweze kufanya kazi zake kwa Umakini, kwa utulivu, kwa amani na serikali ikiwa inaangalia hivi.
Kwa upande wake diwani wa kata hiyo ya Manundu Mheshimiwa Rajabu Hassan Mzige alikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Rajabu Hassan Mzige, diwani wa kata ya Manundu, na wahakikishia wakina mama hawa wauza mahindi katika soko kuu la Manundu Korogwe ambao waliomba mkopo na kupitishwa katika kamati ile ya maendeleo ya kata. Mkopo huo watapata watakapokuwa wamekidhi vigezo vyote. Kwa hiyo waendelee kusubiri. Tayari tumeshaweka kwenye orodha ya kupatiwa mkopo utakaowawezesha kukidhi mahitaji yao ya maendeleo ya katika biashara yao ya kuuza mahindi.
Nikiripoti kutoka hapa soko hili la Manundu lililopo halmashauri ya mji wa Korogwe mkoani Tanga, ni mimi Elisante Fungameza wa Amashi TV.